Inawezekana amemsaidia Melody.
Na hiyo ni kawaida, watu wengi, wasanii wengi wanasaidianaga.
Ni kawaida ya wasanii. Brand sio ya kwake. Na kuna uhakika gani? Yani wewe ukinisaidia kitu kwa nini niseme? Kama ulifanya kwa moyo, wanasema atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Wewe kama unataka credit, ni mtu kuamua kutoa credit, lakini povu linamtoka Mwambino. Lakini hii yote chokochoko imesababishwa, watu wanasema oh, Mapua hana changamoto. Ana changamoto kwa sababu mlirekodi kitu chumbani, walirekodi akiwa producer, akiwa Mwambino, akiwa na Mbosso, wamerekodi. Nani kampa ile video Mapua na Mapua kuirelease? Maana tayari una roho mbaya. Kwa hiyo unaonekana kabisa Mwambino kampa Mapua irelease ili mradi asafiri na upepo wa power mkubwa. Na sio dhambi kwa wasanii kutafuta upepo, lakini upepo wake ameutaka sehemu sio sahihi, ni sehemu ya kumdanda.
Naam, siku ya leo Mwijaku amefanya mahojiano na waandishi wa habari na amezungumza mengi sana. Kubwa ambalo amezungumza ni kuhusiana na sakata linaloendelea kati ya msanii Diamondplatnumz, Baba Levo pamoja na Mbosso. Sasa tunafahamu kuwa siku za hivi karibuni, na mimi nilikuletea hapa story kuhusiana na majibizano makali yaliyokuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii yakimhusu msanii Diamondplatnumz pamoja na Mbosso Khan Mshedede, ambaye chanzo cha hayo mambo yote ni Baba Levo ambaye alichonganisha na kusema kwamba wimbo wa Power wa msanii Mbosso, msanii Diamondplatnumz ameshiriki kuandika kwa 50%, na baadaye pia tuliona video ambazo zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mwijaku amefunga mjadala na kusema kuwa Diamondplatnumz anamtuma Baba Levo kwenda kumchafua Mbosso. Yani ni kama kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Baba Levo kuzungumza na yani Baba Levo kutoa siri ya kila kitu kutokea kwenye lebo ya WCB Wasafi, basi ni Diamondplatnumz ndiye alikuwa anamtuma, kwa mujibu sasa wa kile ambacho amekizungumza Mwijaku. Lakini pia wote tunafahamu kuwa msanii Diamondplatnumz yeye mwenyewe alikanusha kwenye zile nyaraka zake ambazo alikuwa anaziandika kwenye mitandao ya kijamii. Alisema kuwa yeye hawezi akamtuma Baba Levo kumchafua Mbosso. Kwa sababu gani? Yeye Diamond hana msemaji wa muziki wake, hana msemaji wa kuzungumzia maisha yake. Kwa hiyo kwa yule yote ambaye anazungumza vitu kwenye mitandao ya kijamii inabidi apuuzwe, kwa sababu hata kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuwa Mbosso ameandikiwa wimbo wa Power na msanii Diamondplatnumz na baadaye ikazuka mijadala mingi, Diamond alikuwa bado hajaliconfirm hilo. That's why pia tukaona mambo yakawa mengi sana, ikafikia hatua mpaka msanii Diamondplatnumz pamoja na Mbosso wakawa wanatoleana kauli ambazo kimsingi sio za staha. Sasa drop comment yako hapo chini ya hii video, uniambie una maoni gani kuhusiana na hichi, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Flux Media.
Inawezekana amemsaidia Melody.
Na hiyo ni kawaida, watu wengi, wasanii wengi wanasaidianaga.
Ni kawaida ya wasanii. Brand sio ya kwake. Na kuna uhakika gani?